Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Afisa ustawi wa jamii kata ya Charambe Rehema Mwaifuge amesema katika kata hiyo matukio ya ukatili wa kingono kwa watoto yamekithiri, hasa kwa watoto kubakwa na kulawitiwa. Akizungumza na EATV, amesema matukio mengine ni yale ya watoto kupigwa na walezi wao, huku akieleza kwamba wazazi wanapaswa kuwa makini katika kulea watoto katika maadili mema ambayo yatasaidia watoto hao kukua katika maadili mema.
Ukatili wa kingono hasa huo ndo umeshamiri. Asilimia kubwa watoto wenye umri mdogo sana chini ya miaka 10 huwa wanabakwa na kulawitiwa. Hata ndani ya wiki 2 hizi nimepata matukio matatu ambayo yameongozana yenye ukatili wa kingono, watoto wamebakwa. Na pia kuna ule ukatili wa kimwili. Watoto huwa wanapigwa sana na walezi wao ama wazazi wao wa kuwazaa, kitendo ambacho kinapelekea mtoto kukosa haki zake za msingi.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo ya Charambe amewataka watoto kutoa taarifa mara moja pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, hata kama wamefanyiwa na ndugu.
Vilikuwa vinatokea katika hali ya wazi kabisa, kwa maana ukatili ulikuwa unafanyika tu, mtu jirani anampiga mtoto wake, anamtesa mtoto wake, jamii ilikuwa haichukui hatua. Lakini sasa hivi juhudi za serikali ambazo zinafanywa kwa kushirikiana na wananchi na watoto wenyewe kwa kutoa taarifa mbalimbali.